Hey.
After nimekutetea hivyo vyote, kumbe unakuja kuninini kuniumiza.
Akibebwa walai babe, sikatai. Sasa babe, sasa surely. Sasa babe.
Seriously unaniumiza.
Babe haiwezi kuwa hivyo. Unajua sasa kwanza mimi stranger amekaa hivi sasa yeye ndiye anafanya hadi.
Ah, we usiniingize hapo.
Sasa babe hizi sasa
Mi ni stranger yeye, lakini sio mimi nimeandika hizi text. Mi nimesoma chenye kimeandikwa.
mimi sikatai. Sasa hizi messages cha kwanza mimi siwezi kuambia simu yangu si nimeshinda nayo.
Ah, sitaki kusikia.
Unalia nini? Babe? Acha kulia. Sasa unalia nini?
Analia nini na unamuhati?
Sasa babe, bado unanibondea sasa hadi mimi sasa surely. Sasa hizi ni maneno gani babe?
Unataka abondee nani?
Fanya je, cheki.
Unanicheat, sitaki kusikia stori zako tena.
Ni tutaenda tuende hivi babe.
Mimi sitaki story, mimi sitaki
Hebu tuende hivi babe. Ni tuende.
Amesema
stori zako.
Ah babe, tuende.
hataki kwenda na wewe. Mbona unamforce?
Sasa kama babe, sasa namforce na ni mtu wangu.
Hataki kwenda, nisijakataa, lakini amesema hataki kwenda na wewe.
Namforce na ni mtu wangu.
Achana na yeye.
Naweza fanya vile nataka kufanya na yeye. Juu ni mtu wangu.
Hautafanya ni
Ni mtu wangu na ni tuende hivi. Kama sio hivyo, si mambo na fanya aje?
Ningekuwa wako ungenicheat, ungekuwa wako ningecheat.
Kama fanya aje?
Unanitumia nikiwa jackpot. Seriously, mimi.
Inaonekana msema ameleta hii fracas yote. Kwa sawa, bombo, malaya, bombo. Nimeenda babe. Nimeishia.
Huyu ndio mtu umekuwa umeishi na yeye mama.
Iko hivyo. Umemwona?
Usilie.
Wagwa, wagwa, niko hedi yeye. Wewe.
Kwani amekunywa?
Nikifika mbele yako. Wewe unaduni.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So guys, continue subscribing, commenting and keep on supporting me. We grow together. Ama ni aje wadau. And so today, I'm just hoping, I'm just praying I'm gonna find a loyal couple wenye nitapea hii 5000 yangu. Nimezunguka nayo sana. Director, kama hatutapata very soon, hii pesa itabidi tu umeni gift. Hata mimi ni enjoy. Ama ni aje watu wangu, kama hatutapata hii pesa nayo itabidi tu director amesema hii nikunywe tu kasoda. Alright, let's see if this are real couple. Hi, habari zenu?
Nzuri sana.
Excuse me kidogo, nauliza hapa kuna place naweza pata ka bed sitter?
Unatafuta bed sitters?
Nataka bed sit.
Juu ile nimetafuta hakuna, ni one bedroom.
Kama tunaona hivi.
Hii area kunanga ma bed sitter.
Ile before upate.
Lakini ukipita ukiteremka tu hivi utapata, huwezi kosa na huku chini.
Nitafika kwa main road ama ni hapa tu within?
Ah, ni within.
Juu sitaki kuishi tena karibu na barabara.
Ni within, hakuna ati nini main road.
Hapana, si hivyo. Tafuta tu unaona before tufike pale kule gate kuna green pale. Ni hapo tu.
Okay, na huwa zina range how much?
6 to 7.
7000.
Na kuna maji.
Kuna maji.
Maji kunayo token ni wewe unajiekea.
Kuna kila kitu.
Si choo iko ndani na ziko na tiles, si baridi.
Alafu zinakaa poa sasa.
Lakini sana ukitafuta tafuta first floor, rate ama second, usitafute chini.
Ni zile modern. Nisitafute chini. Chini kuna baridi.
Kama uko na mtoto usitafute chini, unatafuta first floor.
Si unaelewa tu.
Then
Si unaelewa za chini venye zinakuwa na baridi mingi. Sasa unapata
oh, so nikitafuta nisitafute zenye ziko ground floor juu ya baridi. Juu kuna mtoto, so it's not suitable.
first, second hapo.
So nitafute first floor. Umesema nikitembea na hii line nitapata?
Ukitembea tu hivyo pale kuna gate, before ufike gate ya green hapo hivyo.
Okay, so asanteni sana. Nyinyi mmeona ni watu wazuri, mmenisikiza. So mi actually naitwa Suzan, nafanya kazi na Eastern TV. Na ukiangalia huko mbele utaona tuna record na leo tunaomba subscribers. Unaweza subscribe kwa YouTube channel yetu
Ati mnajiita nani?
Eastern TV Extra. Eastern TV ni jina moja.
Na ni ya nini?
Eastern.
Inafanya nini?
Sasa inahusu nini kwanza kitu ya kwanza ni
It's a couple show. Tuko based on YouTube. Before tuende sana, nyinyi ni mabeshte ama nyinyi ni couples?
TV.
Sasa sisi ni married.
Like
So you are a couple.
Married.
Sasa hizo vitu zenu, unaona watu wa married, hapo ndo mnafaa mkuwe mna watch hizo vitu.
wow.
Mnatuletea hizo vitu za kunini?
The couples nini, married people.
Watu, yes, it's a couple show actually. Yeah.
Wow, ni poa manze.
Na vile nimesikia nyinyi ni couples, I guess you are the right people. Juu nilikuwa natafuta watu wenye hata subscribe na wakuwe couples, alafu ni wa gift 5000.
Wow.
Si scam hiyo.
5000. Sasa mko sure bana na venye uchumi ya Ruto inatupeleka mbio mbaya mnatuambia za.
Ai jameni, sasa nawaskama aje? Niwasimamishe ne? Umesubscribe kwanza?
Yeah, nisha subscribe.
Na mwambie mabeshti zenyu mkienda kwa TV bado msubscribe
Sasa tunaona ndio hii Eastern TV by the extra.
extra.
Sawa, thank you.
Hii ni ya chini.
Nishaipata ndio hii.
Okay. So mmesema nyinyi ni couples.
Yeah.
Mnaweza spare dakika 2 niwaongeleshe pale kwa kona, alafu niwagift hiyo 5K.
Haina shida. Yeah.
Umesema mama ni scam.
Sasa
Huniamini nakaa kuwa na scam watu?
unajua tumepatana na wengi wanatuambia tu hivyo tu.
Tumepata wengi wanatuambia tu tuko hivi, tuko
Sasa
Kwa Kenya.
hivi.
Yenyewe
wanatuambia
Kuna promotion tunafanya, ukitupromote tunapewa sijui 10K.
ndio 5000.
Wow, ni ukweli.
Tunaweza songa pale mbele.
Yeah.
So umesema nyinyi ni couples. Unaitwa nani madam?
Eh, mi naitwa Jackie.
Jackie, and you sir?
Naitwa Kevo.
Kevo and Jacqueline. So vile tu nimewambia, mimi huwa na niko based YouTube, nafanyanga couple, inakuanga couple show. Natafuta watu wenye wameoana, wenye wako kwa ndoa. Wanakuja wanapeana mawaidha kwa watu wenye wanataka kuolewa au wenye wanataka kuoa.
Oh.
Hiyo ndio kitu yenye tunafanya. Naweza weka mic kidogo as we talk. Tunaongea dakika 2 mlikuwa
Si bora tu msikie mnaturekodi hivi.
Ah, si nimesema tuna record.
Mna record? Haina shida.
As long as you are couple na umetukubalisha
Na tunaonekana kwa TV.
Mkienda si nimesubscribe hiyo Eastern TV Extra, mtaenda mjione hapo.
Eh, walai
Tunaweza songa pale.
Ah,
uko sure tena hivyo sasa, so tutaenda hivyo tujipate tujione tuko live.
Ndio hiyo sasa, ukiona mmerekodi huko mbele mjue
tutakuwa
Eh, tujione.
mko live.
Eh,
tunaenda kuwa celeb.
Ah, very soon.
si bora. Ay, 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 ay.
Hey.
Si bora tu siku ni siku. Unajua sasa siku hizi sikia watu siku hizi as in hao wanapata do sasa wanasahau
Eh, wanatumia stori zako wanatajirika wao wenyewe.
Ah, tusimame hapa kwa kona juu tuko kwa barabara.
sisi pande yetu.
Director, tuko sawa? Okay, so tusimame hapa. So umesema you are Flo,
Mi ni Jackie
Ni Kevin,
Jacqueline and
na Kevo.
ni Kevo manze.
Kevin. Okay, so I would love to know.
Eh,
Mhm.
Ndio vile tu nimeambia natafuta if I can find a loyal couple, nawapea hiyo 5K. Ningependa kujua mulipatana aje? Nani alinoki mwingine wa kwanza? How did you
yeye
Okay.
guys met?
yeye ndiye alini approach.
Jacqueline alikuwa approach.
Sasa eh asina
Eh, nilikuwa presi, nilikuwa nafanyia job ya guidance and counseling. So alikuwa hapo akisikiza nikiguide watu wako na PWD. Akafurahishwa na mimi. So akani approach akaniomba namba, mi na mimi nikaona hiyo sura ikanibamba.
yani akwambia aliona sura ikamalo akasema wala
So nika accept, Na smile.
Ikafinish kumalo.
ilimaliza.
Ai, na ka smile tu.
Smile eh.
Kakanimaliza. So nikampea tu namba. The rest is
Mm.
History.
history.
Mm.
The rest is history na mko hapa.
Na tuko hapa.
Lakini mimi pande yangu naweza sema nikiwa kwa hiyo meeting yenyewe ilikuwa poa, ilikuwa interesting. Kitu ya kwanza mimi nilibambika. Hata unajua unapataga kuna malisi sasa sisi kama wanaume kitu kufurahisha lazima ujifikishe, si unaona?
Ndio hiyo sasa.
Ndio maana unasikia a man is a step.
Unaenda naye.
Lazima sasa mimi niliamuaga na mrembo yenyewe as in, amepeana nini poa, as in hadi akiwafanyia guiding aya hadi nilikuwa nafurahia, as in, I was there, just there, mimi nilikuwa tu hapo nyuma, mimi na smile tu nafurahia tu nasema walai ule mrembo walai amenibamba. Kitu ya kwanza mimi nikamapproach nikaenda nikamkuta, nikajifikisha. Unajua mwanaume ni kufika manzi, nikufika nilienda nikafika, nikaenda nikamsalimia nikamuuliza anaitwaje.
Ndio hiyo sasa.
Unaona tukaanza tu ile tuka conversation kiasi pole pole. Alikuwa roho safi actually, as in hakunirushia rushia maana unajua shida warembo nao huwezi elewa.
Ah.
Aliletaga hivyo eh.
Ya, kuna wenye wanatusiana.
Haku play hard to get.
Ati wapi? Kwanza alisalimika vizuri.
Does it mean hata alikunuki?
Ai, ni kama dia bado on the process
Mlinukiana nyinyi wawili?
Ni kama ni ka love at first sight.
ni kama Juu.
So mlikuwa guidance counseling, ukasikia vile ile maneno anaongea ukisema huu nikiweka kwa nyumba.
Ai, nikasema walai ndio hii jackpot manze, huyu ndio sasa huyu ndio the right person for me jenyewe.
Walai niki huyu. Aha.
Nilikuwa nimekaa for long kama sina mtu mpoa mwenye naweza trust, naweza mpatia ile. Unajua sasa shida ya siku hizi unapatia msee roho yako anaicrush, anaifanya ile kitu, anaipiga mamawe, anaifanya ile, lazima bro zako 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 eh.
True.
Mm.
Sasa mimi nilifurahia, nikamapproach, nikabonga, tukajuana, akanipatia namba. Unaona hapo tu kwa meeting juu tena hapo tungeongea sana juu palikuwa na wasee wengi na bado alikuwa na watu wengine anafaa kuwapatia guidance. Sasa mimi nikaona heri sasa ni approach, nimwombe namba, akanipatia namba, nikamwambia yeye nitakupigia masaa fulani tujuane zaidi. Japo sasa naona bado uko kazi.
Mm.
Ndio nisikuharibie masaa yako. Nisikuwe tena na ni kama si unajua sinaelewa tu manze siku hizi time is pesa. Siku hizi masaa ndio do.
Time is money.
Time is fire.
Time is money. Eh, lazima utafute.
Siku hizi yani masaa ndio pesa. Sasa nikaona kutoka after then nikatokaga hapo mimi nikaenda. Lakini Nilifurahia sana na hiyo preach yake, as in, she was amazing. Sasa naona hawa wa TV venye wanajonga ku preach. Aish. Sasa yeye anapeana guidance ni kama ni yenyewe kwa yenyewe sasa huyu hadi nikimaka kejani hadi mimi atakuwa anani guide.
Do you know the funny thing ama the serious thing? You're the first person kusikia, the first man kusikia. Una remember each and every details. Nani Jacqueline alikuwa ananiambia the rest is history. Wewe unakumbuka each and every detail.
Ai, ndasahau aje kusema.
Hivi na hivi na hivi na hivi.
Unajua kitu cha kwanza sasa mimi ndo nilimapproach. So as in, lazima sasa ningekuwa ile cautious. Alinibamba, alikuwa mrembo, shit, alikuwa poa hivi hadi nilifurahia tu.
The same same, bado ni mrembo.
Siku zote na nilikuwa naona hivyo siku venye yako hivyo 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 siku zote.
Siku zote.
Ai.
So ile kitu ningetaka kujua, you approached hivi na hivi, how long have you been married?
Mm. Mhm.
You have been staying together. Mmekuwa kwa ndoa for how long?
4 years.
Okay, like tumeona miaka 4.
4 years.
Yeah.
Yeah, like God, 4 years.
Congratulations. Hamukai vile mna smile hapa mnakaa ni kama
Thank you.
Ni furaha.
unarusha tu nini unasema eh?
Ni sahi wana date.
Ni kufurahia manze. Like eh?
Imagine ile furaha mko nayo mnakaa ni kama watu wana date.
Huh? Ni sahi.
Mhm. Mm.
Miaka 4.
Yeah, imagine.
Miaka 4.
Siri ni gani?
Imagine. Siri siri.
Unajua unapatana watu wakikaa 1 year,
Communication.
Eh?
watu wamefura ni kama mandazi. Eh? Au mwingine ako mbele, mwingine ako nyuma, tupatane huko, si unajua
Mm.
Au mbele.
mahali tunaenda, tuende tukiendanga.
Si unaelewa tu. Tupatane mbele. Nikiwa mbele yako inakuwa ni another story.
So you have been married for 4 years. Are you
Yeah.
Yeah.
blessed with a baby ama mnangoja?
Of course.
Yeah, tuko na katoi.
Yeah. Tuko na ngota.
You have a baby.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's
Ako how old?
Ako 3 years. Hata birthday yake ilikuwa juzi.
Na tulimcelebrate na tukasikia fiti.
So
3 years.
Yeah, imagine.
yeah, ilikuwa last month.
Anaitwa nani?
Naitwa Caleb.
Anaitwa Caleb.
Caleb. Ako
Yeah.
Yeah.
3 years.
Eh.
Ako hivi.
Wow. Birthday
You can imagine that journey.
Ilikuwa last month.
Yeah.
Hata tuja nini.
man, ona nimechelewa na anti mwingine
Ah,
Aish.
amekuja.
hujachelewa sana.
Imagine bado hujachelewa.
So you're blessed with one baby. Are you
Yeah.
Yeah.
planning to have many? Jacqueline, unataka kuwa na wangapi? Kwa uwezekano wako ungependa wangapi?
Mi ningependa wawili.
2 babies.
Yeah.
Yeah.
So umebaki kamoja.
Lakini
Na wewe baba Caleb?
Nimebakisha kuongeza kamoja.
mimi on my side ningesema sikatai opinion yake ni poa. Nasikia kila mtu ako na opinion yake na ni poa bado kuconsider. Mimi sasa mimi ningesema on my side mimi huo moja kwa saa hii tujishikilia na yeye hadi ile siku yenye akishaingia shule tutafikiria, tutaanza sasa kufikiria maneno ya kama kengine kataka. So unaona huyu ni boy, sasa maybe sasa tufikirie kupata kadem. Yeah? Tufikirie maybe sasa kama tutapata kadem at least hadi hiyo nyumba itakuwa peaceful manze. Lazima unapata ka boy child hapo na ka girl dem hadi unafurahia manze na yenyewe bas. My journey ndio hii. This is the Hmm?
I don't know if this is what's making you happy. Juu kwa details baba Caleb ako sawa. When it comes to babies, for the first time nimesikia mwanamke akisema me I want to.
Hmm.
For
Mhm.
True.
the first time nimesikia mwanaume akisema me for now I just want that one. Kwanza tulee huyo.
Just oh, siku hizi venye mambo sikatai.
Eh,
Unapatana na wanaume wengine, mi nataka watano, nataka timu ya mpira.
Hapana. Kwa nini timu sasa hiyo kiwanja yote sasa imagine si mbaya.
aya, hapa. Okay, si wabaya kupata wote, but bado inategemea unawaleta wapi.
As in,
Eh,
manze.
Una haina nini ulete watoto wakuje
eh, hawateseki, haina haja.
Sasa tena wakuja wakuwe wengi wajazane hapo sasa tena kosa kitu ya kukula.
Eh. Unapata watano wako kwa nyumba waendi shule, wengine wanaenda shule.
Nani atalaumiwa?
Hawa wenye walienda wakafika grade 4 au ndio wanatafutia wenye wanaingia sai.
Mm.
Si fair.
Wow,
Haiwezi kuwa poa, haiwezi kuwa poa.
Unawapea trauma.
Mm.
Okay.
As in inafaa inakuwa just kila as in mtoi ni blessings.
Eh.
So lazima sasa mtake time mkifanya as in kenye mna discuss na mtu wako ndio inamatter sana.
Yeah, it's a blessing. Good.
Unaona?
Kweli.
Yeye atataka kumbe hutaki.
Hiyo mambo mnakaa chini mnasema according na uwezekano wetu, I
Na discuss. Manze.
Eh,
think it's the right time, lakini
The right time na
eh,
I think tunafaa kuongeza nugget.
bado tu
nini eh.
Wow.
tujipate ka time kidogo hivi at least.
Ni kweli.
Ni ule mwingine akikaa
Unasikiza nini opinion ya each other.
na ule mwingine akikuja, aish, tutakuwa tuko reloaded, tumejipanga fiti. Tuko fine. Hadi akikaa kanasonga.
Okay.
Yeah, manze.
So ile kitu ningetaka kujua, I get ile mambo ningekuwa nikiona social media, it's like it's good. It's like ni ukweli. Ningetaka mniambie kwa kina ndoa kukoaje?
Yeah.
Is it a smooth path? Do you have ups and down ama kukoaje, Madam Jacqueline?
Eish. Mimi naweza.
Okay, kwa marriage sio smooth.
It's not smooth. Na vile social media tunaona huko kwa kina ndoa ndio unatamani.
Ah, hiyo ni ile ya unaweka just for a face.
Hawana roroa, hiyo sasa hiyo ni yao.
Unapea bwanako a face ama unapea boma yako a face. Hakuna nika mwenye ako more mature na sensible, si kila anaweza tumia Kikuyu.
Kwĩragwo mĩciĩ ni ndogo. So na cia mĩciĩ ti como. Sio lazima uende ukinini ukitangaza venye bwana wako anakufanyia, mateso yenye uko nayo, challenges zenye uko nazo kwa nyumba, hapana.
So it means tumeshika, we have challenges kwa kina ndoa.
Yeah.
Si unajua kwanza hizo keyword.
Hakuna Ni kaa life.
Yaani hizo ziko
Pia life haiko parallel.
True.
Haiko straight. Kuna unaenda hivi leo, kesho unapata venye ulikuwa umeenda jana si venye umeenda leo.
Imekusukuma kwa
Inakusukuma kwa kachoche, inakufinyilia,
Na lazima utoke hapo ili uendeleshe laini.
So we have challenges.
Yeah, tunakuwa na challenge.
Mtu asikuja kudanganya kwambia, kwa kina ndoa Ni kusmooth.
Usidanganywe. Ah, usidanganywe ati life ni mzuri.
Baba Caleb, ni ukweli, do you have challenges, especially ningetaka kujua mwanaume, how do you handle? Unajua sisi wanawake sometimes sisi ni watu wa we talk more.
I know, I know.
Na ma hot tempered.
Wanawake kwanza, ndio maana nasiaga mademu watatu kwanza kikamali pamoja.
Yeah, ni hivyo.
Ai, hapo kuna kitu inaendelea, usherati na mouthing.
Na venye Na pia pressure.
Mdomo tu. Ama pia pressure.
Juu utapata huyu ameolewa na chali tajiri. Huyu wake ako tu hapo katikati, si tajiri na si maskini, so ako hapo.
Yaani ako tu
Huyu juu anataka hata kama ako na challenges kwake, akiona huyu furaha yenye huyu ako nayo, lazima atamweka kafinyo.
Sana
Ambia bwana yako akubuyie.
Akona kale kawivu.
Unaweza kuwa na do unibuyie every material yenye mi nataka, but kuna kale kaamani nakosa. Juu kwa relationship lazima kuwe na love, si materialistic. Lazima ka love kakue. So juu huyu anaona niko na love lakini sina zile mati, atanipea peer pressure. Niende nianze kupe bwanangu peer pressure, nibuyie cooker ya ninine, nibuyie viti, nibuyie every week, change this, change this, change this.
Na mimi akikamna hizo, Nifanyie, nifanye, fanya.
So harakati ya ile ya kum nini, unapata tunavurugana. Juu huyu anataka kwenda hivi, mimi nataka kwenda hivi.
Kwenda hivi.
Hatuendi the same road. Yeah. So hapo harakati utapata kuna ile vurugu.
Okay, so Baba Caleb, ningetaka uangalie ile kamera, you advise a boy child. Boy child siku hizi hawataki kuoa. Sijui shida ni nini, sijui shida mnaogopa nini?
Wanaogopa mademu.
Imagine, as in, mimi naweza kasema ni venye sasa huku nje unapatana na zina watu different. Kitu ya kwanza marafiki. Rafiki yako akutakiagi mazuri. Unaona? Ndio utapata maybe yeye pande yake anaona yake iwaka. Anakama anapata on my, yani side yangu mimi anakama anapata kumbe he umbe msee yani anakaa maisha fiti hivyo, akona mpoa wake, yani anakaa fiti. As in yani si maisha yetu as in inaenda too smooth hivi. Sasa kitu ya kwanza mimi ningesema as in sisi boy child sikatai, maisha ni ngumu. Mnasema ati haiwezani, lakini haiweza. Bwana mahali mimi nimefika. Angalia tu. Matokeo ndio haya. Wajione. Mambo ndio haya. Mambo ndio haya.
Wajione.
Kitu ya kwanza as in sikatai, unaenda huko hivyo nje unapata muri wako anaenda huko hivyo nje as in, anakupatia ile pressure, anakupatia ile temper, anakuambia hapana, achana na mtu wako, sijui hapana, anakupatia stress, hebu ona unachekelea maneno madogo na mimi ni kijana mdogo. Yeah, so unapata ile peer pressure inampiga zaidi, anasema nyewe na ni ukwe. Huyu msee kutoka kuja kwa maisha yangu mimi siendangi. Yaani anaona nyenyewe ni kama wewe, as in, anaona ni kama yeye ndio anafanya urudi nyuma. Hapana, lakini mimi nasema as in kila kitu ni kuamua. As in the moment usha make decision ni huyu, wacha ikuwe ni hivyo. Stick na yeye. Naona kitu ya kwanza unafaa unafanya ukiwa kama mwanaume, usisikize maneno ya wasee. Utasikiza maneno ya wasee watakupoteza njia. Kama ulikuwa unataka kwenda hivi, unapata na kupisha machoche. Hapana, oh, mara achana na huyu mrembo, akubambi, hadi akufai. Unacheki? Hizo as in, wana kudiscourage, wanakuambia hapana, fanya hivi, hapana huyu mdemu wako anakaa hivi. Hapana, imagine haiwezi kuwa hivyo. Ukitaka kwenda mbali, try muaminie, mkae chini, mdiscuss mambo, as in mkikosana, kama baby sasa mmeenda hivyo mmekosana, mmekuwa na kale kangori fulani, hapana muoneshe babe, kuna mahali fulani ulilikosea. Mnaenda hivyo mna solve, mnakaa chini, mna discuss, tunajaribu kusolve, tupate suluhisho yani ni gani, unaona?
Ile kitu ningetaka kujua when umesema ati you solve your things, how do you solve your things? Tuseme umekosana na mpoa wako, do you advise someone who is out there mwenye ameoa, do you advise them to involve that party?
Ah, okay, mimi naweza sema kuongeza third party kwa issue zenyu inakuwaga unapata kama sengine imeenda hivyo inaleta sasa hadi as in unapata ule third party sikatai atakuja na atakam, Lakini sasa unapata third party kenye anafanya, as in atafanya
Third party kenye wanafanyanga ni chocha. Atakuongezea sukari na chumvi.
Yani yeye ataongezea chumvi.
Aseme pana
Hapana.
Unaitikia kufanyiwa hivi kama ni mimi natoka naenda.
Maneno yenyu hadi poa. Imagine. Sasa unaona sasa unapata sasa ukiwasikiliza utaharibu boma yako.
Ukiwasikiza utaharibu boma yako. Juu utatoka, utakasirika, utoke uende mwambie, ah, hata hiyo situationship sitaki. Lakini unaona mkikaa chini mwongee, it's better kuliko kuinvolve third party.
Na ndio maana unasikiaga Ndio maana unapataga
Juu hata mkipatana third party hakuwa Na tena kunaambiangwa naona watu wawili wanajifunika blanketi moja,
You are just Kweli hakuwa.
Ai, maneno yao ni ngumu.
wachana wao.
Imagine maneno yao ni ngumu, hauwezani nayo.
Achana wao.
Utakujitengeneza katikati.
Utakuja kujiingisha kati, utaacha hapo juu.
Utaachwa hapo, umeshika mababutua.
Utajua wakirudiana. So mimi siwezi taka kuinvitiwa pali kuna vurugu ya relationship.
Sasa huwezi elewa. Hapana.
Utaniacha hapo katikati, waanze kwanza kumwambia, "Babe, imagine ule alikuwa ananiambia nikuache.
Sasa babe. Sasa unaona, mambo kama hayo.
Nakuacha ni nakuacha nikuachie nani? Naenda kwa nani?" So third party wanakuachanga katikati. Juu the moment bado the moment umeinvolve third party, ukiachana utazisikia kwa watu.
Wanafanya Ai, kwanza zinafika.
Hiki ni kijinga.
Marumas.
Imagine akiambia akiache bwanake kinamwacha, ama kama si kuachwa, hata kama atamwacha, unaweza pata the same same third party yeye ndiye anaharibu boma yako.
Sasa mambo kama hayo Yeye ndiye anataka.
Unaweza pata
Atarudi nyuma yako.
Hata ai, Sule ashaenda, acha sasa na mimi nirudi niende vile kama ka boyfriend bado kama kakufi.
Ako tu hapo. Ndio
Na mimi nijirushe hapo.
Ajua mimi sina boyfriend, mimi na kuinvite, We ni best yangu, na unakaa poa, mi sikai poa.
Aje.
Aya, hapana, yes.
Nayo.
Ah, yes.
Ninasonga la.
Atakuwa advice.
Siku hizi
So wewe ndio unabaki kuwa mjinga.
Juu wewe mbona huu ndo ulimsikiza? The moment ulimsikiza wewe utatoka uende. Unajua sasa sisi madem tunakuangana kale karoho rahisi. Ukiambiwa kitu kwanza aanze kuambia kwanza nilimwona pale hivyo, unaona pale panapikangwa mutura, Nilimwona na kadem kengine wakishikana hapo.
Kuongezea chumvi, pale tu maneno.
Kwanza alikuwa fair, alikuwa smart, amevaa kadress kamefika hapa hivi, ka short na kato aba.
Alikuwa amevaa Kwanza akishasikia hivyo anachemka.
Sasa ukiambiwa hizo na aliwasha jana usiku moto, ukiongezewa ingine unachemka mara mbili, huwezi kaa.
Akishasikia hivyo
Huwezi kaa. Hakuna kitu inaumanga dem kama kuchitiwa.
It's a betrayal.
Yeah.
Umse
Umempea roho yako, umemtrust, umempea everything that's your Alafu
Invest feelings zako.
Mali nimeanzana na yeye, nimeanza na yeye chini.
unaambiwa nilimpata na kadem na hapo hivi.
Inaweza waka.
Kwanza wanasema
Huyo Usipoweka kofi huyo, hapana, hiyo inakaa tu inakaa like iko awkward.
Hiyo naweza boil.
Yeah, iko tu kwa
So ile kitu ingine ningetaka kujua, you said you have been married for 4 years. For you, Jacqueline, do you have an estimate age mwanamke anafaa kuwa ameolewa?
Yeah.
Kuna certain age ati unasema, mimi nimefika hii miaka hii nafaa kuwa kwa kina ndoa. Do you have for girls?
Yeah, kuna certain age yenye mwanamke anafaa kuolewa.
Gani hiyo? Mungu wangu, sikuwa nimechelewa.
Hapana.
Ni gani hiyo?
Bana hujachelewa. There is siku hizi
Okay, ile age right ya dem kuolewa kuanzia 21 to 25.
21 to 25.
Yeah, kama amechelewa sana maybe 25.
Ndio unapata siku hizi.
Usioleke ukiwa 17 to 20 years. Juu kuanzia 17 already uko mature but not really matured. Ni ile time yenye damu inakuanga ikichemka.
Bado kuna ile pia pressure, unataka kuoa, unataka Maisha.
Unaambiwa. Nilioa. Okay, kuna wenye wanaoanga wakiwa young na ndoa yao inakuwa sawa. But hata kama itakuwa poa, kuna point itafika usikie alioa ameoa karibu ndoa nne zikiharibikanga. Kwa nini? Alikimbililia. Yeah. Na ni ile tu ulikuwa unaambiwa oa. Ah, kama huyo dem mmejuana naye kutoka primary, mumegrow pamoja, mmemaliza shule pamoja, mmepatana tena, alikuwa wako.
Kitambo, Mmejuana naye kitambo.
Alikuwa wako?
Alikuwa wako.
Haya.
Na kama
Then unamuoa akiwa mkiwa 18 to mkiwa 19 na hapo.
Ai, hiyo ni pia pressure.
Mkioana wewe, mnajua bado pia wewe as a man hujamature.
Pressure.
Juu mwanamke ndiye anafanyanga mwanaume amature completely. Juu mwanamke anafaa kumature before a man. How? Mwanamke anamatureanga the moment akiwa ako independent, anajua kusave, Anajua akienda kwa boma ati anaanza familia, anajua ni nini nampeleka hapo.
Anajiweza. Yani kushajipanga after kila kitu.
So mwanaume akiona mwanamke anajituma na anamwambia, "Babe, uko na 10K? Yes. Uko na kwa account uko na 50K? Yeah. Si hizi pesa nifanyie shopping yenye itanipeleka to a certain month ama week ama period."
A certain period.
Huyo mwanaume akikufanyia shopping atakuwa anajua basi hapa ni kuweka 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 kuweka. So kuna point yenye hautahitaji kumwambia, "Babe, nipe pesa nitengeneze nywele."
Ni kuinvest. Ai, vitu kama hizo ni zako.
Juu already umemwonyesha you are a matured person, hau misuse pesa. Kwa hivyo yeye atakuwa anakaa anakwambia, "Eh, na babe, na hii nywele yako hapana, hata kama tuna save hapana, tengeneza at least nionekane niko na mwanamke."
So leo leo ukaeka fiti manze.
Lakini kuja wa 18 unamwambia, "Niko na 100K hapa, nilipewa na beshte yangu, alinisaidia, nilikuwa nafikiria kufungua biashara."
Yani anataka kwa poa zaidi hadi wewe.
Yes, mwanaume anafikiria dem, "Hapana, hapana babe, fanya hivi, nunua gari alafu ukomboe apartment fulani ama ujenge hizo zingine zenye zitabaki, tuende road trip, hata kama ni Mombasa ama Ethiopia, eh?"
Mdenge afikirii shit. Hapana, tuende hapana. Ido. Yeah, tuende azini mwende mjitreat.
Okay, huyo mtu hajakusaidia, amekwambia haribu. Juu hiyo gari umenunua inahitaji mafuta, spares, nini, itakuja iharibike.
Bana, si unaona?
Hajakwambia ununue gari uanze Uber. Hapana, ni uku unambeba umpeleke ma out na mabeshte wake.
Ma outing kazi.
Kale kanyumba amesahau kanafaa kulipwa next month. Yes, utalipia for a certain period, lakini anasahau mnahitaji chakula, mnahitaji maji, kulipia bills za maji, stima, nini, kila kitu. So huyo hajasaidia mwanaume kumature, amempotoza na amemrudisha back
Ai.
Okay.
Sana zaidi.
kwa start ingine. Ndio unapatanga wanaume wengine alikuwa tajiri, after some period aka zero.
Akarudi maskini. Amerudi sufuri.
Ndio huyo sasa ameanza mjei, at least life yake aone kama itarudi tu kwenye alikuwa.
Haiwezi recover.
So akikuhadithia uko ni kama kadrama anakuhadithia, "Nilikuwa na manyumba, nilikuwa na magari, nikapatana na dem ikaenda."
Imagine haiwezi recover. Ningepata na mrembo zote.
But unaona mtu mwenye ako mature atakwambia, "Baby, yes, utanijengea, lakini na hii nyumba unanijengea, hebu jenga tu kadhaa, hata kama ni tatu ama tuine, tukodeshe."
Za kurent.
Huyo amefanya mwanaume amature. Next time akifanya kitu atakuwa na consult bibi yake, na hapo ndipo utapata wanaume wengine wanamsikilizia wivu, kwa sababu wanaona huyu mtu ana move ahead, si back, anatajirika na haendi side.
Manze.
So huyo mwanaume hata akienda kucheat anaonekana yeye ndiye mjinga.
Ndio fala.
Kwa nini anacheat na akona bibi anamwambia
Ndio na shida.
Imagine.
tufanye hivi na hizi do, wacha kumisuse.
So we have a certain
Na mimi sijai.
Yeah, yeah.
age ya kuolewa na ya kuwa Baba Caleb, do you also have for the men, do you have a certain age unapata we na wewe, oh, hata kama we oleta mtu, do you have?
Kuwa mature, oa mature.
As in, mi venye mi naweza sema siku hizi wa siku hizi hawaangalii age, wanasema ati siku hizi hakuna mambo na age sijui nini, lakini age ina matter. Unapata hakuna venye utaoa msichana as in ako chini ya 19 ama 20, yeah, na wewe uko above 25 ama 26. Hapo unapata umempiga.
Sio ni sugar daddy.
Obviously mimi nakaa ni kama mimi ni kama ni sugar daddy wako. Kazi yangu ni kama ni kutreat, ni kuspoil, ni kuharibu. Yeah?
Eh.
Okay, let me ask this question. Nyinyi mlioana mkiwa how old?
Yeah? Ah, okay.
Sisi, mimi for me I was 22.
And Baba Caleb
Mimi niko 20.
Alikuwa ameniacha kidogo na alikuwa ameniacha na mbili, so
alikuwa na ngapi? Oh, niko nataka kuwashika ndio nasema mnatupea the
Ah,
hapa ya yeye alikuwa ameniacha kidogo.
nini, the wrong nini average.
ah, si unajua basi mwanaume lazima uko na
So nyinyi hamjaachana sana, ni according to you nimeona.
Hatujaachana hatujaachana sana.
Na ndio maana unaonaga as in bibi akiwa chini yako kidogo Uko na ile kuna lazima utakuwa na ile kiburi.
Kwanza wanaume wanakuwa na ile kiburi ati siwezi hawa dem.
Ai, Sikatai.
Kuna wengine wanao wadogo.
Okay,
Na iko sawa.
Iko sawa, sikatai.
Child boy, Boy child wanapenda, hawapendi dem ako high age yake.
Hatukatai. Ai, Hakuna venye mimi ndoa.
Juu yeye atakuwa sugar boy kwangu.
Ai, vibaya sana. Kwanza utaharibu maneno yote unapata hiyo.
Ni kweli watakuwa nasema ah, huyu amewekwa na kimama.
Ai, msee, Huyu amewekwa, huyu nimemfuga.
Ai, huyu amewekwa. So wakianza kuambia amewekwa, atakuwa na ile kapia pressure.
Bana, na unaelewa sisi wanaume sisi tuliko kikaa hiyo.
How naekwaje? Ih, naguruma, anaguruma. Mwanamke hafai kuguruma, mwanaume ndio anaguruma. So utampata akona anatafuta tudem rika yake.
Nikiingia kwa
So, kuna kitu, the last thing I would love to know. Nimeona nyinyi mnapendana. Muko na furaha. Nitakujia notes.
Uko welcome, tukuja tutakupea.
Karibu. Hatuwezi kukataza.
Hii furaha mko nayo mnakaa ni kama watu wanataka kujaribu ndoa na nyinyi mmekaa mmesema 4 years.
4 years, manze.
Tumeka 4 years.
Na sasa niambie ni wapi nilikosea kwa yangu ama ni wapi nilikosea I correct, si ndio?
Hata maybe hapa harakati ya kuongea utapata maybe kwenye ulikosea.
Maybe shida si wewe. Maybe just shida na mimi Kenya mimi najua as in fault mingi haikuwagi ya madem. Sana sana unapata Unapata saa zingine sikatai ni both parties, hatukatai.
Inakuanga both parties.
Zingine unapata mostly inakuwaga sisi men. Sisi tutakaka nini at times. Unapataga the right people lakini tunawa misuse.
Lakini unakuanga,
Unaona unapata inafika mahali na unaona hiki msee hiki. Inafika mahali hadi sasa ushaboeka na yeye. Unaona?
Yeah, ni kweli.
Unapata kale ka peer pressure, unaona sasa huyu msee sikatai tumekaa naye miaka 4 lakini imefika mahali unaona sasa
Sasa hana ile taste alikuwa nayo mbele.
hana ile taste yenye alikuwa nayo before mpatane.
But unajua kuambia mtu wako, babe, I don't like vile unafanya hivi na hivi. Si mmesema ninyi tu.
Ai, si ndio hiyo.
Okay, Kenya hata inaharibingi.
Ukiona mwenzako maybe tukipatana nawe ulikuwa unavaa dress unakaa hivi.
Saizi unavaa una madela
Sasa umevaa,
sasa
umejiekanisha hivi.
But pia watu mtu anafaa I understand. Unajua upata sometimes pata mtoto mwili uchange.
Yeah.
Si ndio? So unafaa uambie mtoto wako, mtu wako, baby kwa hivi na hivi.
Yeah, mwili change. Unaweza maintain hivi.
Unaweza maintain hivi.
Yeah,
But unajua mwili huwezi sema uta maintain.
Hapana.
Ya mwili,
Mwili uchapa, ila tunachapanga.
Sawa naboekanga after hapo.
Sasa hapo ndo watu hukosea. Unafaa uambie mtu wako,
Yeah, wanafaa kuwa at least sensible.
Na bado unapea mtu time.
Yeah.
Bado ukipata mtoto mwili uchange bado mentally.
Yeah.
So the last thing ningetaka kujua, nimeona mmependana. Ningetaka kujua, let's assume leo hii Baba Caleb upate your partner na cheat, unaweza fanya nini?
Eish, naweza waka nare. Cha kwanza naweza kuwa in shock juu as in kulingana na vile tumekaa na yeye, siwezi dhani kama kunaweza anaweza ni cheat. Sidhani, siwezi fikiria kama kunaweza kuwa na kitu kama hiyo. Kulingana na hizo siku tumekaa na hizo miaka 4 na ni mchezo kukaa na as in unakaa the same person.
Si mchezo.
Unaamka asubuhi unampata ndiye yeye.
Jioni.
Unaamka jioni ni yeye. The following day hivyo.
Ni yeye.
Nikienda mboka nikirudi nampa. Ananikikama ananiambia babe, bado umetokea mboka, karibu, welcome. Na kama anakutreat, ai, kuna feeling poa kama hiyo. Ai, ana kama anakuambia babe welcome, umeshindaje, umekuaje, umechoka.
Umekula.
Ah, umekula. Kama hujakula na kutreat tushukisha hapo, kwanza amekuwekea chakula, maji iko hapo, anakuambia babe nenda ingia shower, kama upige shower, unaingia shower. Kama sasa kuna tunaingia, Conversation after that tunakaa chini na yeye tunaanza sasa kubonga.
Unamaliza mko tu hapo, conversation tu iko hapo.
Kama mtoi akiwa hapo hivyo lazima kwanza mtoi mnamkaga closer kwanza anakaa hapo katikati.
Tumesema ilikuwa simu.
Yeah.
Sijasema. Assume.
Sasa
Jackie, hata wewe nataka let's assume leo hii upate your partner Baba Caleb amekucheat, unafanya nini?
Yes, inaweza niuma sana. Juu siwezi expect kitu kaa hiyo.
Kitu na hatingi.
Na the moment amecheat ni kumaanisha huyo mtu hako anakupenda, hako anakuvalue. So itakuuma.
Itakuuma.
Yeah. Lakini vile najua Baba Caleb, ni ngumu.
Aki mnaaminiana guys.
Ni ngumu.
Kila mtu ni ngumu.
Ni ngumu.
Mimi nimesema tu, sijasema ni ukweli. Unajua vitu zingine tunaweza sema, unasema kitu inaweza happen. Si ni
Yeah,
Anything happens, imagine. Kwa dunia sasa tarajia ati mambo itaenda straight.
kila kitu tena kuna mtu ako straight, ako 100%.
Okay, so vile nimewaambia, if you pass my challenge, I'm gonna give you 5,000.
Yeah.
So the last last challenge before mwende. Na mmeacha Caleb na nani je? Nimesikia mtoto mdogo yuko shule.
Ah, okay.
Tumemacha hapo kwa ploti na watoto akicheza.
Tumeacha kwa ploti akicheza na watu.
Akicheza.
Ah,
Na nyinyi mkasema mwende mpunge hewa hivi.
Tumesema ndio tupige
Tumekawia.
Mjikumbushe.
Imagine like tumekawia tuko na like mwezi na
Anakuja hivi kana waita hivi.
Yeah,
Ai, acha akam, iko sawa, akikam ni sawa.
Yeah, lazima at least tutafute namna na plus to make your relationship strong.
Ai, si unajua namna
Hata the moment tunatembea hivi tunaongea mambo zetu, alafu una experience venye
Mnabonga bonga.
Na mnajikumbusha hapo
life
Ai, lazima hapo zamani tulipata
hapo zamani.
kwenye tulitoka na venye na kila kitu tulikuwa
Yeah, venye tulipatana.
I guess that is the secret yenyewe mmemaintain ndoa yenu.
Yeah.
Aki watu nje huku nje nakuja kulana. Sikuwa najua vitu zingine.
Haya, huku nje mambo ni ngumu.
Mingi ni mingi.
I thought it's only on my side kuna
Hapana.
Bado najua enyewe ni hapa na hapa kulikuwa na makosa. So ningetaka niwape another last opportunity, we look your phone na tuangalie simu yake. Sasa niwatumie hiyo 5K.
Hiyo hapana sasa hapo.
Ikifika ni hapo sasa, hapo sasa unataka kuingia personal kidogo.
Hapana. Umeingia.
Eh, sasa
Personal, si nimewaambia. Sikizeni.
Hata kama ni challenge, kuna ingine.
Unajua simu zetu-
Usikuwe mgumu. Imagine tumetoka huko kwote, hizo dakika zote.
Unajua?
Sasa inaenda kutumia pesa hutaki tuangalie simu.
Yeah, hata kama unatuma pesa we hiyo itakuwa hard juu simu unajua inaambiwangwa ni privacy ya mtu.
Ai, vibaya sana.
Inajua ni privacy na ndio maana we want to show our viewers that you guys are loyal, you are the right people, mna deserve your 5000.
Vibaya sana.
And also kuna kitu sikuwa nimewaambia. We are looking for a couple wenye watakuwa na host other couples, bado waki encourage, wakiwapea advice. It will be on Wednesday, Woman Crush Wednesday. Mnakuja, you and your husband, mna advise young couples, watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa, mtu mwenye ame give up, mtu mwenye ame divorce, you give them a hope that kwa kina ndoa bado if you get the right person unaweza pata mtu Nzuri sana.
Mtu wako mzuri.
So vile tu nimewaambia you guys msipoteze hii opportunity. Vile tu nimeona mko na furaha. Nataka, I want to work with you guys. Also imagine takuwa neighbor wenu. Tunatokanisha tu na nyinyi. Eh? On Wednesday tunakujanisha na nyinyi kazi. What do you think?
Okay, like mimi on my side mimi kitu kwanza sitakataa. Lakini sasa kutalingana na decision ya mama venye anaamua.
Simuongelee. Hiyo 5K unajua sasa itawatoka juu.
Kulingana na venye mama
Nikiangalia yako, nikose kuangalia yake, unajua our viewers they will complain of course.
Obvious.
Na ndio maana ni couple. Both parties.
That's true. That's very true. Sasa okay, babe brother.
Mama Caleb. Jackie.
Babe una decide aje?
Mbembeleze basi.
Sweetheart. Maybe unachoraje?
Inakaa kwa hard, inakaa kwa hard.
Kitu poa yenye hujai mwambie, hebu niwasikize. Mwambie kitu poa, ndio akubali
Baby rada, sasa baby unachoraje? Sichukue ido. Sinaona bana venye sasa kwanza hali yetu venye imekaa iko mbaya hivi. Tutusaidia mahali na tutasaidia nadi na Caleb, tutambaya vitu za shule, vitu kama hizo. Unaona?
Lakini hata kama mbona inakaa kwa hard.
Siku ngumu. Haiwezi kuwa ngumu. Unacheka hii do inakaa kama imeenda bana. Sasa tutaikosa, tukosa hii chance. Tutaipata hii chance lini tena surely?
Sawa.
Si ndio? Siko poa, siko good now.
Sawa, haina shida. Eh, sina shida juu niko pure.
Haina noma. Sawa. Tuko bie. Tuko sawa.
Yeah, ni sawa.
Tumereconcile.
Kwa sawa.
Umemwambia, kuna kitu poa umemwambia.
Hai, lazima ningemwambia vitu smart hivi ndio.
Ngumu hivyo ukisikia. Hata ukiitishwa simu, eh?
Lakini
Hatukatai.
Na usidelete anything.
lazima unakuwa tu nini strict kwa sababu simu ya mtu ni private.
Si nimewambia siwezi toroka. Furthermore na record kila kitu, mko online sahi. Eh? Watu watanipata tu.
Tutakupata tu. Hadi ukiweza hepa, hadi uende. Unajua, Kenya ni moja.
Unajua mtu anakwambianga nisaidie simu nimeka call.
I'm not making any call.
The moment amefika to the point pale ushughuli.
Siwezi.
Unaacha hapo.
That's the last thing naweza fanya. Hata mimi mniaminie. Ndio tu nimewaambia.
Haina shida. Tutakutrust. Yeah.
Au umesave aje Baba Caleb?
Hubby.
Hubby. Hubby.
Kwa nini aje na take long? Kwani upati ama
Kidogo tu.
Ni msee wa church. Unaona tu ni groups.
Yeah, yeah, Na kwa church lazima ukuwe kwa Mungu.
Cheerleader. Are you a cheerleader?
Bado Mungu anahitajikanga.
Ama hiyo ndio siri.
Mungu anahitajikanga bado kwa ndoa.
Ay, Mungu naye siku zote. Ay, msipoweka Mungu mbele, mtaelekea wapi? Na siku hizi mambo siku hizi na siku hizi mambo inagonga mwamba.
Imagine ulikuwa unakataa kunipea simu, and my viewers, this is the first person kupata hana any message hata kuitwa sweetheart na mtu mwingine apart from the hubby.
Hmm? Kwa nini sasa ucheat? As long as unapewa kila kitu.
Kwani wewe uliimba ile ngoma ya "She's lying,
Kama inaonekana ni kama ni alikuwa
liar"?
Labda.
Hata sweetheart hapa
anaimbiwa wimbo.
Bana, sitakangi.
ni chat tu za hubby.
Ah, sitakangi hiyo. Si yeye ananiita. Mbona niitwe na mwingine? As long as yeye ananiita sitaki mwingine.
Sasa ona, ungefanya Baba Caleb hiyo 5K imtoke. Imagine. Yeah?
Siwezi kubali.
You are clean. And congratulations.
Asante.
Hiyo 5000 natuma kwa namba ya nani?
Thank you. Tutuma kwa namba ya bwana. Yeye ndiye ya.
The Habib. The Habiba.
Yeah.
Nisaidie na simu yako tuangalie.
The Habib. Sasa yangu nayo.
Na usidelete anything.
Hey, usinifiche.
Oh yeah, okay.
Okay. Umesave aje your wife?
My happiness.
Enyewe she's your happiness.
My happiness.
Yes, smile.
Happiness.
Hata mimi nikipata mtu ananismailia hivi.
Ay, mbona usifurahia?
Hii ndio ilikuchanganya kabisa.
Mbona usifurahia?
You have a very beautiful smile.
Thank you.
Eh?
Siku zote na ndio maana namtambuanga tu.
Ana smile vizuri sana.
Walai, akona smile zingine special.
Special kivyake, eh? Haina watu wengi.
Jo, si ndio? Ndio maana hadi nimemwandika happiness. Jadi
It means unampeanga nini mapenzi mingi. Unajua kupewa mapenzi vitu zinakuwa
love manze, love.
Smile lazima.
Mambo inaendanga hivi, ina flow, mambo inaenda smooth, ina flow tu.
iko smooth, ina flow kabisa. Utanisaidia na mic kidogo.
Sawa, haina shida.
The happiness family. The smiling family. Unaweza ni excuse kidogo nimsomee kitu nimepata hapa? Ah, si kitu mbaya. Acha nikae side. So, Madam Jacqueline, nimeenda through your husband phone na kuna kitu nimepata. I don't know how you gonna take this thing, but wacha tu nikusomee. So, Baba Caleb ame text the person, sasa sweetheart. Akamwambia, poa sana babe, nimekumiss sana walai. Baba Caleb akasema hahaha, usijali nakuja kesho hadi na miss kiss zako sana. But kwanza lazima nijipange vizuri venye nitajitoa bila kujulikana. That person akasema poa sana but kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua. That person akasema poa sana but kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua niko na ball yako. Baba Caleb akasema hawezi jua, nitacheza chini sana cause hadi hajai jua nilimpenda juu ya do. Huyo mtu akasema uko sure those years hajai jua yeye ndiye jackpot yako na unapiga mboka na yeye? Huyo mtu akasema hiyo ina Baba Caleb akasema hiyo inakuanga siri yangu na wewe and no one knows about it. So hata ikuwe siwezi kubali anitoke. Huyo mtu akasema wewe jua nakupenda sana and you're the love of my life, nakupenda sana. Baba Caleb akasema love you too baby. Unaweza jisomea? Baba Caleb kuja kidogo. Hakuna shida. Hakuna.
Yes.
Sweetheart. Kuna mtu nimeona umeandika.
Babe, ni nani ule mlikuwa mna chat na yeye?
Unaita na sweetheart.
Ati sweetheart tena babe.
Eh, ona.
Hai.
Hizi ni za nani? Kwanza unamwambia nimekumiss sana walai, na mnadi mnacheka.
Unacheka ukisema nakuja kesho hadi na miss kiss zako.
Hadi unamwambia una miss kiss zake.
Baby hizo maybe hizo si zangu wallahi.
Ni za kama si zako.
Baby hizo
Si hadi umeandika kwanza hapa kuna ako na hadi ball yako.
Kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua niko na ball yako.
Ha.
Nani yuko na ball yako?
Haki babe, kuna mtu umeweka mimba?
Hapana babe.
Kuna mtu ameweka, si eti kuna ako.
Babe, sidhani kama babe hizo message sidhani kama ni zangu babe.
Ni za nani kasi zako? Si simu ni yako?
Simu ni yangu.
Huyu ni nani?
Simu ni yangu lakini kuna beshte yangu nilikuwa nimesaidia tenje.
Mgani wewe mwenye simjui?
Beshte yangu anaitwa Brayo. Sasa unamjua.
Brayo alipata boyfriend, girlfriend lini? Si niliacha akiwa single.
Ah, si unajua mambo.
Huyo Brayo unamjua?
Eh, ashai kuja naye home, ashai kuja naye kwa nyumba.
So nataka kusema hii simu ni ya Brayo. Ama hii simu ni ya nani, Jackie?
Hii simu ni yake, simu ni yake.
Lakini sasa hizi messages, mimi kitu ya kwanza uone hadi sijamreply, sijafanya share.
Huja reply na ume nini simu ulimwanza sasa sweetheart akasema poa sana babe, nimekumiss sana walai.
Namba yenyewe sijasave. Ah, sasa nakwambia, hii simu ni yangu, si ndio? Kitu ya kwanza nilikuwa nimesaidia beshte yangu na tenje abonge na mtu wa sasa ni kama sasa yeye ni kama zake.
Kwa nini anaacha message? Kwani unapeana watu wa chat messages kama hizi?
Hapana, babe. Sasa kwani kama ni beshte yako amekuomba simu, hawezi mnyima beshte yako?
So hapa Jackie, uko sure those years hajai jua yeye ndiye jackpot yako na unapiga mboka na yeye.
Haya, Jack, ni kazi gani hiyo mnafanya?
So nani nini jackpot ni Jackie jackpot?
Ama
Na unapiga mboka na yeye azim.
Mimi hadi siwezi elewa sasa hiyo jackpot imetokea wapi. Yes.
Siniome sini amekwambia mimi sijajua mimi ni jackpot yako.
Sikatai babe. Hapana.
Unapiga mboka na mimi.
Hapana, si mambo. Sasa babe, sasa surely mimi naweza kufanya ukiwa mboka yangu na mimi nakutambua. Hadi wewe mwenyewe unajua. Kitu kwanza
Hii inakuanga siri yangu na wewe, and no one knows about it.
Na wewe.
So hata ikuaje siwezi kubali anitoke.
Hapana babe. Babe, babe, sasa kulia. Sasa kwa nini unaanza kulia babe? Sasa hii messages sasa.
Si ziko kwa simu yako, ziko kwa simu ya nani mwingine kwa si yako?
Imagine babe, simu ni yangu, lakini hizi messages si zangu.
Ndio hii today.
Si ni
Imagine, sikatai babe.
Hizi text ni za today.
Simu yangu, lakini sasa surely babe bana.
Huyo Brian alikuwa kwako leo?
Hapa na hata sija last kuona Brayo.
Na si text inasema today ama si today?
Sasa babe,
Na si babe, leo tumeshindana, si leo tumeshindana wewe.
Tumeshindana wewe, si hadi wewe.
Brayo aliguza simu yako leo.
Tulikuwa na tenje yangu masaa Tulikuwa na yeye masaa fulani, akakama kaniambia niko tenje yako, adunge mtu mpoa wake. Mimi nikamwambia juu sina calls. Wewe
Mpoa wake mgani mwenye mimi sijui?
Ah babe. Toka nasi unanijua, mimi siwezi taka kukubali kufanya mtu kafala kama tena kuna venye mimi ndacha meso kama hizi zinakaa hivi, ziko hard, zifanye umie.
Ushamuumiza already.
Si mambo na kumuumiza. Mambo na kumuumiza.
Kwanza wana meet kesho.
Ah, yeah.
Hadi Hadi unamwambia uongoje nisijue venye ujue venye utatoka.
Nakuja kesho.
Babe, ah, hizi kuwa hivyo. Babe, sitajua mimi siwezi kucheza. Kwa kwanza hizi meso, si meso umezipata ndio hizi hapa. Lakini sasa shida mimi si zangu, ni za beshte yangu. Najaribu kukuelezea hivyo, kwa nini hutaki kuelewa? Kwa nini hutaki kuelewa?
Si ati sitaki kuelewa, lakini unaona iko clear.
Na si mueleze huu ni nani?
Nimekumiss sana walai, haha. Usijali na kuja kesho hadi na miss kiss za. Kwanza unamwambia tu na miss kiss zake.
Mambo ya kiss na whatever na mimba na nini. Mimi hiyo story yote mimi hadi sielewi juu. Wewe babe tumeshinda na wewe leo yote. Masaa
Si ndio nashinda na hii imeandikwa leo. Ndio unasema umepatana na Brayo. Brayo umepatana naye saa ngapi?
Ndio nakwambia Brayo, alinipigia tenje akaniambia tupatane naye. Hiyo masaa ulikuwa umeenda kama ulikuwa umeenda bafu ama ulikuwa umeenda kufanya nini hiyo masaa. Nikajiexcuse kidogo zinge kuambia nimetoka juu si hadi sikuwa nimemaliza dakika 5. Sasa hiyo maybe sasa hiyo masaa ndio alienda hivyo maybe akamtumia meso na sasa na yeye ni fala. Unaona kwa
Jackie, si anasema namba ni ya Brayo. Chukua hii namba uangalie ni ya nani.
Ni ya mpoa wa Brayo. Hii namba ni ya mpoa wa Brayo, si ya mpoa wako.
Piga tusikie ni nani.
Hebu mpigie, piga kama unataka kuconfirm. Fanya confirmation ndio amini.
Hey.
After nimekutetea hivyo vyote, kumbe unakuja kuninini kuniumiza. Si ile asiri unaniumiza.
Babe haiwezi kuwa hivyo. Unajua sasa kwanza mimi stranger amekaa hivi sasa yeye ndiye anafanya.
Ah, we usiniingize hapo.
Sasa baby
Mi ni stranger yeye, lakini sio mimi nimeandika hizi text. Mi nimesoma chenye kimeandikwa.
Sasa hizi messages cha kwanza mimi siwezi kuambia. Simu yangu si nimeshinda nayo leo.
Fro.
Ati Flo tena. Flo naye ndio nani babe?
Of all the people na cheat na Fro.
Flo ni nani?
Sasa Flo naye ndio nani tena babe sasa surely.
Jackie? Flo ni nani?
Anani cheat na my best friend.
Sasa hizo ni gani sasa?
Hey.
Hebu kwanza nipatie nipatie hii simu inaonekana hii simu yangu nataka kuleta hii mafrakas zote hapa hivi.
Namba ya Fro.
Ni Flo, huo Flo unani beshte yako?
Ati sijui nini sijui nini.
Aki Suzy, Fro ni best yangu,
Ah, basi ni yeye wana
Sasa hizi
ananicheat na my friend.
cheat na yeye.
hapana babe. Babe surely bana babe walai.
Ai.
Mimi hadi maneno sasa walai sasa hizi ni maneno gani umeweza kuleta?
Ah, wewe usini blame.
Sasa hizi ni maneno gani umeweza kuleta?
Si nimesema text zenye ziko hapo.
Sikatai tenje simu yangu lakini sasa surely bwana unafanya hadi mpo wangu anaanza kulia bana.
Wewe ndio umefanya alie.
Na vile tumetoka vizuri na huko tunaenda hivi. Sasa bwana babe walai babe sikuwe hivyo.
Aki unanicheat na my friend, my friend.
Babe acha hizo. Babe sasa mimi nakucheat walai of all things bana.
Hata si ungetoka nje mbali.
Ati babe sasa beshta kwa mimi beshta hadi hatujuani na yeye hatujaiongea na yeye kitu ya kwanza.
Na simeongea na yeye na ako na mimba yako.
Sikatai. Sasa maybe sasa hii namba ndio baby Brand alikuwa anampigia nayo. Kitu ya kwanza sikatai.
Sasa unakana na evidence iko hapo. Hizo text ni za leo.
Brayo na Fro walijuliana wapi?
Mimi sasa maybe mtajua aje? Sasa ndio mtu wangu. Sasa kwani mimi mtajua aje maneno zake bana walai babe. Surely of all things.
Fro na Brayo
Sasa hizi ni gani babe?
Umemhurt na bado unaongeza
walipatania. Fro na
Ah babe.
uongo.
Bra,
Sasa babe hebu tulia, hebu tulia, hebu sikia ndivyo unabonga. Sasa kwanza sasa unaona bwana maneno umeleta walai babe. Babe sasa unalia nini? Babe, acha kulia.
Unamuuliza analia nini na ni wewe unamcheat.
Babe unalia nini? Acha kulia. Babe, stop crying. Sasa unalilisha nini? Fanya aje? Fanya aje? Babe, sasa huyu msee hadi sema ametoka.
you know na cheat na Fro. Fro for the people.
Hapa wewe unaniingiza nini na ni wewe?
Sasa huyu msee hadi sema ametoka babe. Sasa hizi ni gani sasa? Sasa unataka
Of all the people, Fro, hata ili ungecheat na mtu mwingine.
unataka tuanze fracas kwa barabara. Unataka tuanze fracas. Sasa ungetulia basi tufike kejani ni kama unataka kujua venye itakuwa ni hivyo. Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Mimi hadi nataka aje? Sasa inabidi sasa tuende. Inabidi sasa tuende. Na sasa ukifika ni hapo, mimi hadi sasa siwezi kubali maneno yote. Sasa mnaona kila kitu hadi sijui. Sasa hizi ni maneno gani?
Nani amekuwekelea?
Kwanza wewe usibonge, hadi sisi unabonga bonga nini kwanza? Bwana sasa bwana unafanya hadi mpo wangu analia bana.
Awe usinishautie.
Sasa sikatai. Fanya aje? Hii maneno yote, hii maneno yote rada babe wewe sasa unalia nini? Babe acha kulia, sasa unalia nini?
Hakikusikia.
Analia nini na unamhurt?
Sasa babe bado unanibondea sasa hadi mimi sasa surely. Sasa hizi ni maneno gani babe?
Unataka abondee nani?
Fanya aje?
Unanicheat na Fro my best friend.
Fanya aje? Sasa Flo, mi Flo hadi namjua kweli babe.
So, Fro si unamjua, si alikuja siku ya harusi.
Sasa mimi hadi namng'am. Sasa fanya aje? Hebu tuende hivi kwanza babe. Tuende hivi kwanza, tuende hivi. Ah, na babe unafanya nini?
Sasa unaenda wapi na yeye?
Sasa tunaenda hivi.
Mimi sitaki kwenda na wewe, niache.
Sasa unataka kwenda wapi? Twende, ni tuende hivi babe. Saa hii.
Mimi sitaki kwenda na wewe.
Si amesema hataki kwenda na yeye, wachana na yeye.
Hapana, fanya aje?
Awe bro.
Mimi nataka mkadi hapa chini hadi fanya aje? Tulia. Fanya sasa tusifikishane wapi?
Tusifikishane hapo.
Sasa
Mimi sitaki kwenda na
Si amesema
tulia.
wewe.
hataki kwenda na wewe. Gai.
Tunaenda hivi na yeye. Tunaenda hivi oya.
Utamwangusha.
Tunaenda hivi. Cheki, fanya aje?
Utamwangusha. We,
Wewe ni mtu ama nikuachie muende na yeye? Hapana, ati nini?
mwache.
Wachilia.
Mimi
Unashika nini? Unashikia nini babe?
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Sasa unashika breki za nini?
sitaki kwenda na wewe, sitaki kwenda na wewe, mimi sitaki kwenda.
Tunaenda babe, unaniambia ni sasa ni mtu wangu ama unataka nikuachie na yeye?
We bro, hebu achana na yeye.
Ah, tulia. Fanya aje?
Hebu huwezi mfanyia hivyo.
Ah, tulia babe. Babe walai.
Mimi sitaki, sikutaki.
Babe, sasa hizi ni maneno gani? Sasa bwana mse.
We, hebu achana na yeye.
Sasa hadi
Sitaki story.
Amesema hataki stori zako.
unanisukuma, hadi unanisukuma, hata kunishika.
Nitakusukuma.
Unanishika kwa nini?
We, amesema hataki kwenda na wewe.
Hata kunishika. Sasa babe unaenda na yeye walai. Unaenda na yeye babe.
Mimi sitaki, nitaenda na wewe.
Walai. Tuende.
Asiwezi
Mimi nataka kubeba walai. Walai, mimi naweza kubeba tuende na yeye.
We bro, usiniguze.
Cheki, tulia ni nini? Ni nini? Si ni mtu wangu, si ni bibi yangu.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Si ni bibi. Naenda, hebu tuende mtaa.
Na ukimwangusha.
Sadunde ama hataki si na ushauri yake. Twende home wewe.
Mimi sitaki
We Kevo, we Kevo sijui
Tunaenda
kwenda na
nani.
mtaa.
wewe.
We,
Tunaenda mtaa. Cheki.
tusifikishane hapo. Si amesema hataki kwenda na wewe.
Sasa kufikishana, tufanye aje? Tufanye aje?
Jackie, unataka kwenda na yeye?
Babe, ni tuende hivi tuongelee maneno kejani. Kama sio hivyo, unaongea mapema. Kama unataka kuonana na yeye, nakuacha muende na yeye, sawa?
Sitaki kwenda na wewe.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Sasa wewe unaongea unasema nini?
Sasa mimi nimefanya nini?
Tuende, ni tuende hivi.
Mimi sitaki kwenda na wewe after umenifanyia hivyo.
Cheki, una struggle, una struggle.
Unanicheat na Fro. Of all the
Sasa mimi na flow hadi na mngam,
Na
people.
flow hadi na mngam.
ukimwangusha, utamwangusha.
Cheki, tulia oya. Babe, sasa rada babe. Sasa fanya aje?
Sitaki story, sitaki kusikia story zako tena.
Cheki. Ni tuende hivi babe.
Mimi sitaki story, mimi sitaki
Hebu tuende hivi babe. Ni tuende.
Amesema
story zako.
Ah babe, tuende.
hataki kwenda na wewe. Mbona unamforce?
Sasa come babe. Sasa namforce na ni mtu wangu.
Hataki kwenda, nisijakata, lakini amesema hataki kwenda na wewe.
Namforce na ni mtu wangu.
Achana na yeye.
Naweza fanya vile nataka kufanya na yeye. Juu ni mtu wangu.
Hautafanya nikiwa.
Ni mtu wangu na ni tuende hivi. Kama sio hivyo, si mambo na kucheat.
Ningekuwa wako ungenicheat, ungekuwa wako ningecheat.
Fanya aje? Kama fanya aje?
Unanitumia nikiwa jackpot seriously. Mimi
Inaonekana msee ameleta hii fracas yote ndio fresh. Rada umegain na nini?
Umefurahia?
Amejua ukweli.
Sikatai amejua. Sasa umefurahia maneno yote.
Umekuwa amejua ukweli unamcheat na beshte yake.
Sasa best yake mimi simjui, best yake Flo.
Si unajua Flo, unasema umjui na unamjua.
Flo ndio nani kitu Tuende hivi kwanza, ni
Hata
Ah, we bro, we utamwangusha.
tuende hivi. Tunaenda hivi.
We, hebu mwache.
Ah, tuli cheki sisi hapo kwanza wala unanishika shikaje bala wala. Sasa kunishika shika.
mimi sitaki kwenda na
We na
Twende babe, twende.
wewe.
usinigonge.
Babe, ni tunaenda ama tuendi?
Sikutaki, mimi sitaki, sitaki,
Amesema haendi.
Kama umeamua ni yeye ni yeye, sawa?
siendi, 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 siendi.
Na si mwache.
Eh, tulia. Una sasa
Situli na
Mimi
unakuja hai kwa nani?
usini point.
sitaki kwenda na wewe, sitaki.
Utafanya nini kwani hadi wewe?
Uni point tena.
Ah, zako zako.
Ni point tena. Ni point tena uone.
Hebu achana.
We.
Dada, tulia.
Mimi sitaki stori
Oya, madam,
Na amesema hataki kwenda
zako, mi niachilie.
madam.
Mi sitaki.
na wewe. Hebu kaa hapa kwa hii kona.
Hebu tuende babe, tuende hivi.
Mimi
Tuende hivi.
Huko kumuguithie.
Tuende hivi. Fanya aje babe? Tumeamua ni
mimi
Utamwangusha.
yeye basi.
sitaki stori
We
Tumeamua ni hivyo.
zako.
kwenda.
Fanya aje? Fanya aje? Mimi nikienda hivi, nisifike mbele yako mtaa.
Kaa hapa Jackie, kuna mahali unaenda. Hakuna kitu utafanya.
Nisifike mbele yako mtaa, nisitafanya nini? Unaona nataka ndafanya? Nisifike mbele yako mtaa. Sawa, kama tumeamua ni huyu, kaa na yeye.
Jackie, usilie mama.
Kaa na yeye, bullshit.
Niko na wewe sikuachi.
Bombo. Eh, acha ikuwe venye inakuwa.
Sikuachi mami.
Acha ikuwe venye inakuwa. Acha ikuwe venye inakuwa.
Kuoni ni enough.
Akiona cheat na
Sasa enough nini? Sasa enough nini? Sasa fanya aje babe, nikifika mbele yako mtaa, unajua mahali una doze.
Usilie mama.
Roho safi. Yeah, acha ikuwe polite. Wewe umeamua unanichoose over this, over huyu, hadi si mngam, si mngam, si mjui hadi ametoka
Usilie.
mimi sitaki stori zako tena.
wapi. Bana be, fanya aje, nimekuambia hivyo tu, simple thing.
Usilie Jackie. Wachana na yeye.
Nisifike mbele mtaa yako.
Wacha ajiongeleshe.
Nikifika mbele yako, jua mahali una dose leo. Jua mahali una dose. Walai Mungu moja.
Aki Flo for the people.
Hivi walai unanikaa jobs, walai huyu ni nani sasa huyu? Who is this? Sasa huyu ni nani? Fanya aje, nimeenda hivi, nisifike mbele yako mtaa. Eh, wacha ikuwe hivyo.
Usilie.
Hai.
Na mi guy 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 guy.
Aki ananicheat na Flo.
Hizi ni maneno gani? Wala
Beshte yako.
Flo, Flo.
wewe mrembo umetoka wapi?
Usilie, usiongee ni energy isiishe.
Wewe madam, wewe ni nani? Fanya aje? Nimeenda. Si unataka niende, nimeenda.
Na kwani unaenda na nyu?
Nikifika hapa wewe unabonga unasema
Nini unampigia? We bro, we.
unasema unabonga unasema nini? Tulia.
Yaani mhati na bado unataka kumshautia.
Ni mhati nini? Si ni mtu wangu naweza mshote vile nataka, kwani unaniambia nini? Wewe ni bibi yangu wewe, kwani nimekumari? Ama utamoa nikuachie. Nikupatie mzigo. Wewe acha. Fanya aje na wewe?
Ah, mimi niache, sitaki kwenda na wewe tena.
Kana huyo. Kana yeye na nimeishia. Bombo. Nimeenda. Eh, wacha iko venye inakuwa. Si umeamua ni yeye. Unaniacha juu yake. Ko sawa. Bombo, malaya, bombo. Nimeenda bebe. Nimeishia.
Huyu ndio mtu umekuwa umeishi na wewe mama.
Eh, acha ikuwe hivyo. Umemwona yeye?
Usilie.
Wagwa, wagwa, niko yeye ni yeye. Wewe.
Kwani amekunywa?
Nikifika mbele yako.
Juu
Ndio wale unaduni. Eh, acha ikuwe hivyo.
Sasa nakuthreaten nini? Anasema nini?
Nimeenda.
anasema nisifike kwa nyumba mbele yake.
Mtoto ako wapi?
Ako tu huko kwa plot.
Ako kwa ploti?
Unabakia nyuma ya mzee. Upate hapo oya.
Kwako ni mbali na hapa?
Si mbali.
Naweza kupeleka tuchukue mtoto? Juu mtu vile naona vile na shout shout hapa. Inaweza nini mtoto? Sukuma twende nikupeleke na gari. Director twende. Hadi anakimbia afike mbele yako.
Ati ndio afike mbele yangu.
Director kuja. Acha tugeuze nikufungulie. Umesema si mbali na hapa.
Si mbali.
Ngoja ngoja nifungue mlango. Niweke nini wheelchair aje? Ama utapanda tu ikiwa hivyo?
Eh, iko poa.
Hiyo utaweka kwa boot. Acha tuweke hii kwa boot. Kaa hapo. Make sure umefika home safe.
Love that you show me. I cannot take